Ripoti ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Na sasa hivi ni majira ya usiku na hapa ni Arusha, na kinachofanyika hapa kama unavyoona nyuma yangu ni wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga wakiwa wanabomoa mabanda na sehemu ambazo walikuwa wanafanya biashara ikiwemo pembezoni ya mitaro. Na hii ni baada ya agizo alilolitoa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella la wafanyabiashara hao kuhama ndani ya siku 3, ambapo leo hii ni siku ya mwisho. Sasa haya ni maoni ya wananchi ambao wamezungumza mara baada ya kubomoa vibanda vyao katika eneo hili maarufu kabisa Arusha, eneo la Makaburini. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ngomba.
Kwa majina naitwa Hussein Saleh. Ni machinga mdogo mdogo katika jiji la Arusha. Tumeamua kutii sheria kama tulivyoambiwa. Kama unavyoona tumetii sheria bila shuruti. Na huko tumeamua kuanza mpaka sasa hivi tumeshaamua kuanza kuvunja kabla ya kuanza kuvunjiwa vitu vyetu. Unaona bwana. Na hapa ni maeneo ya kona ya stendi ndogo kuelekea stendi ndogo. Kama unavyoona ilikuwa ni uchafuzi kidogo wa mazingira na hayo ambayo umetokea, sisi tumekubaliana nayo na tumeamua kwenda huko ambapo wametuambia tuelekee sasa hivi ambako ndo Mbauda. Mwanzoni watu tulikuwa tuna shauti na nini juu ya hicho kitu kutokana kwamba tulikuwa hatujui ni sehemu gani tutapelekwa na tulikuwa hatuna uhakika wa kule tunakoenda tuweze tukapata nafasi. Lakini kwa sasa sisi tumeamua kubaliana nalo kutokana kwamba viongozi wamekuja wametuelewesha na kutokana na maelekezo waliotupa sisi tumeshakubaliana nao na tumeelekea huko walikotuagiza. Tumeenda tumeona hiyo sehemu, tumelizika nayo na ndio maana tumeamua kufanya hivi tulivyoamua kufanya.
Kwa jina naitwa Ramadhani Maliki, niko Arusha, mitaa chini ya mti, maeneo ya Kariakoo, nafanya biashara ndogo ndogo kama machinga. Kwa hili lililotokea leo, kama unavyoona mheshimiwa, tumeamua si wenyewe kutii tangazo la mheshimiwa, tumeamua kutoa vitu vyetu, na kama unavyoona mabanda yanaendelea kuvunjwa, ambiwa mwisho saa 6 usiku kisionekane kibanda cha aina yoyote. Mpaka muda huu watu wanaendelea kuvunja na bila kusimamiwa na askari yoyote wala mgambo wowote. Arusha wameamua kujionyesha kuwa wao wenyewe wana uwezekano wa kufanya mambo yao na kuyaweka sawa. Kwa hiyo wao wenyewe wameamua kutii kila kitu. Nashukuru sana kaka.
Kwa majina naitwa Esther Enoki, ni kaimu mwenyekiti wa Wamachinga kanda ya Mianzini. Kinachoendelea kwa ujumla ni tamko la serikali kwa wamachinga waondoke barabarani, waachie barabara, waachie mitaro, na serikali imejenga maeneo ya kufanyia biashara wamachinga. Kwa hiyo tumetii tamko la serikali la kuachia, la kuondoka sehemu ambazo sio rasmi, tuelekee kwenye sehemu ambazo ni za serikali.
Mama, hebu tuambie wewe ulifanya biashara hapa kwa muda gani?
Hapa na kama miaka 8 hivi au 7.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa na biashara ya kwanza, nilianza kufanya biashara maeneo yangu, nilikuwa nauza Biblia ambayo vitabu vya neno la Mungu. Baadaye nikaja kupata, nikaanza kuuza tena maepo ambayo ni matunda. Biashara hii ya Biblia na maepo kwa ujumla ndio ilikuwa ndio biashara yangu ambayo inasaidia wazazi wangu kijijini, tunapata ada za watoto, tukienda hata kwenye vikundi tunachukua mikopo, tunarejesha kupitia hizi biashara zetu ambazo tuko barabarani.
Sasa hivi unakwenda wapi sasa, kwa sababu ulikuwa una eneo hapa?
Kwa sasa hivi tumepangiwa Ulezi, tutakuwa maeneo ya Ulezi, tutakuwa pale Ulezi. Kwa ujumla huku tulikuwa tuko barabarani, lakini sasa tutakuwa tuko Ulezi kwa sasa hivi.